Songea TV.
Mkataba wa mradi wa maji wa Lilambo A na Lilambo B ulisainiwa tarehe 28 Mei 2019 na utekelezaji wake ulianza tarehe 28 Mei 2019 na ulitarajiwa kukamilika tarehe 3 Machi 2020. Mkataba wa mradi huu ulihamishwa kutoka Wakala wa Maji Safi na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA na kwenda Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Songea. Hati ya makubaliano hayo yalisainiwa tarehe 4 mwezi wa pili 2020 kati ya RUWASA, SOWASA na mkandarasi. Mradi huu umesanifiwa kuhudumia wakazi wapatao 11,981 katika vijiji vya Lilambo A na Lilambo B kwa gharama ya shilingi bilioni 1,164,555,586. Hatua ya utekelezaji umefikia asilimia 98. Kazi zilizopangwa kufanyika kulingana na mkataba: ujenzi wa chanzo kimoja cha kukusanya maji ambayo tunaita intake, tutaonyesha hapa. Tatu, ujenzi wa nyumba ya mashine panel house na uzio wa meta 160, usambazaji na ufungaji wa pampu, ujenzi wa visima 3 ring wells na sampu yenye uwezo wa meta za ujazo 25, usambazaji wa bomba meta 40,000, sorry, meta 4,050 za kusafirishia maji na meta 10,970 za usambazaji, uchimbaji wa mitaro na ulazaji bomba za usafirishaji na usambazaji maji, ujenzi wa tanki la lita 150,000 na uzio wa meta 80, ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 18 vitakavyojengwa katika kijiji cha Lilambo A 9 na Lilambo B 9.
Na mradi wa maji ni moja ya ahadi ambazo tulisema kwamba maeneo ya mijini tutafikisha maji kwa wananchi kwa 90%. Maeneo ya vijijini tukasema tutahakikisha maji yanawafikia wananchi kwa 85%. Kwa hiyo tukiwa hapa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi ambayo tunaamini kwa manispaa kwa kweli tatizo la maji limepungua kwa kiasi kikubwa. Na hapo bado tuna mradi mkubwa wa mabilioni ya fedha ambao utaanza muda si mrefu. Na kwa kweli hatutegemei kuona kwamba kuna eneo lolote ambalo litakuwa na changamoto ya maji.
Masuala mbalimbali yametekelezwa na serikali katika maeneo yetu. Tunafikia mahali tunasahau habari hizo, tunadai vitu ambavyo havipo. Kutoka hapa kwenda Tunduru tulikuwa tunatumia pengine wiki nzima. Uongo kweli? Kutoka hapa kwenda Mbinga au Mbamba Bay ilikuwa mwezi unatumia, kwa sababu ukitoka hapa mpaka wapi si unakuwa umekwama. Lakini leo tayari barabara zimejengwa, watu tumesahau, wala hatuzungumzii kama kuna tatizo lilikuwepo, sasa limekwisha. Kwa hiyo ni vema sisi viongozi wa CCM tuisimamie katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi na kanuni zetu kuwa tumetekeleza yafuatayo. Maji Lilambo, mlikuwa na matatizo ya maji, sasa hivi matatizo yameondoka, si ndio?
Songea.